Mbona hela zangu kabatini hazipo?
Hela?
Ndio hela zatu za mchezo, sio za kwangu mimi, hela za mchezo zile. Kachukua nani ile kabatini?
Mimi sijachukua pesa zako mama.
We, usitanie. Mpumbavu nini?
Mama, mimi sijachukua pesa zako jamani.
Sasa hela zangu toka kachukua nani? Mume wako yuko wapi? Sasa tuko watu watatu humu ndani, kama sio wewe ni mume wako.
Mama, mume wangu anawezaje kufanya hivyo? Anawezaje kuingia chumbani kwako na kuchukua pesa?
We, acha upuzi unaongea wewe. Yule mtoto wa mjini yule, yule mjanja mjanja yule. Namfuata huko huko, asilete upuzi wako.
Kunywa. Unajua Zai, kipindi kile wakati wazazi wananiteua nije hapa kijijini hawajakosea. Mimi nimekuja hapa kuwekeza. Sasa nikaambiwaje, ukifika hapa utakutana na demu anaitwa Zai, na ndio wewe. Kunywa. Alafu kingine Zai, mbona wewe unakunywa tu alafu ulewi? Shida nini?
We pole kwa konyagi usiseme, hapa ndo kwake, ukichanganya na eneji pia ni mwake.
Wewe uko hapa tumekunywa konyaga. Sasa kunywa bia hizi. Acha ujinga, nitakuwa sinui. Kunywa. Nikwambia kunywa. Sasa ujinga. Mimi nanunua bia nzalisha mimi ninakonyaga nini?
Basi bebi,
Sawa.
we vipi mama?
We, shika adabu yako na wewe. Gurupa la kijijini hapa. Ukishaona mwanamume mpya tu kijijini, tayari unaanza kumvamia vamia. Wewe unajua alichonifanyia huyu?
Kwani vipi?
Unajua? Hela za watu za mchezo 700,000 umezibeba unakuja kunywa pombe. Maana yake nini? Nini? 700,000 za mchezo kazichukua. Sasa kwa taarifa yako na wewe, hizi pombe unazokunywa ndio pesa yako, tumemalizana mazima.
Hey, wewe hiyo ni hela yangu, haiendi bure. Kama kanywa huyu ni huyu, mimi kaninunulia, sikanitongoza mwenyewe.
Utailipa ndio unazo pombe unazokunywa. Ukishaona mwanamume tu mpya tu unavamia vamia. Hebu uko.
Wewe mama nini bwana, unanijua mimi wewe? Shobo tu, wewe simjui. Huu bibi vipi?
Ha! Yaani 700,000 nzima umebakisha 500. Jamani huyu mkwa vipi huyu? Jamani huyu mkwa mbona anatafutia matatizo mimi eh? Mbona anatafuta matatizo mimi, nataka mimi mwenzio nife na pressure eh? Na wewe sasa nakwambiaje wewe malaya kijiji wewe, tushamalizana mimi na wewe tujuani tena. Ah, mama, ah, ah.
We kijumbe, sasa utazimiaje? Mimi hela zangu nitapata wapi? Alafu na 700,000 nzima utabakishaje 500?
Wewe kaa hapa wewe.
Muone kwanza, kwenda huko. Huyu mama naye vipi bwana? Makijumbe, Makijumbe. Ah.
Ngoja kwanza wewe. Wewe mama.
Makijumbe. Makijumbe. We kijumbe bwana amka.
Achana naye, achana naye.
Ah. Bwana nyamaza bwana, niachane naye wapi? Mimi hela zangu utapata wapi? Makijumbe bwana amka. Ah, jamani.
Wewe mama. Wewe kwaje?
Makijumbe amka. Jamani hela zangu jamani. Makijumbe bwana amka bwana, usije ukafa na hela zangu. Ah. Mungu wangu, sijui hela tutapata wapi sisi ya Rabi toba. Kijumbe, Kijumbe amka jamani. Afadhali umeamka jamani Kijumbe.
Nyagi na nani?
Bima ele.
Maele. Ah, hela za watu za mchezo manywa pombe.
Ah, wewe kufa.
Makijumbe, Makijumbe. Hapana, hapana, hapana. Mungu wangu, sijui akina Nyamshimo wako wapi ya Rabi toba. Ya Rabi toba.
Ah, piga nani hapa?
Je, Nyamshimo, njoeni hapa jamani, Kijumbe kazimia, akapoteza kumbukumbu, yaani hakumbuki chochote. Sijui hela zetu za mchezo sijui tutapata wapi. Njoni hapa kwa Masnati Pabu.
Achana naye.
We bwana tulia huko.
Wewe.
Sasa hivi wachukua na zako wote. Sijui hata tutafanyaje ya Rabi toba jamani.
Yaani mama mbona unachanganya?
Jamani mama amka, mama amka jamani.
Wewe mama sana he.
Kwenda zako huko, mwizi mkubwa wewe. Unajifanya una nini sijui mashamba sijui nani, kumbe mwizi tu. Mwanaume mzima unaiba.
Sababu shalewa mama.
Bora hata mlipokuja jamani, bora mlipokuja.
Kwani imekuwaje?
Wewe kafa.
Kazi mia.
Yaani mnanichanganya. Huyu mama anazimiaje na pesa zetu? Eh? Yaani mnavyoniambia amezimia, mimi mnanivuruga, mnanichanganya. Anazimia vipi? Kwanza ingekuwa kuzimia saizi si angekuwa kashaamka huyu. Eh? Mpaka saizi amezimia, anazimia kitu gani yani? Mimi sijaelewa.
Huyu kashakufa sana.
Hebu nyamaza na wewe, kazi umalio tu muangalie kwanza. Hii hasara yote tunapata kwa sababu yako wewe. Yote asingekuwepo. Ona sasa zai, haya mambo gani? Hivi hizo hela tutazipata kweli sisi? Eh? Tutazipata kweli hizo hela sisi? Mimi mnanichanganya, mnanichanganya, mnanivuruga. Mimi mkiniambia hivyo mnanichanganya, mnanivuruga. Amke tu hapa. Nyamshimu, hebu sema hivi hii hali sawa kweli? Eh?
Hey, naisi mama alijui vizuri, alijui chumbiko yangu, alijui Nyamsimo nimetoka wapi. Hey, we mama amka, tutaki drama, usizime data, usijitoe fuse. Hey, hela analipa huyu.
Atalipa hapa maiti haizikwi mpaka hela zetu tulipwe.
Ehe.
Anakufaje na hela zetu?
Amenikuta hapa.
Anakufaje na hela za watu? Anakufaje na hela za watu huyu? Hela za mchezo sisi tutazipata wapi? Anatakiwa afufuke na hapa, yani kama kafa, azikwi mpaka tupate pesa zetu.
Afu nyewe wanawake hamna hata huruma. Mtu kashakufa lakini bado mnamchamba. Kwa hiyo nyinyi mnamchamba mpaka marehemu, si ndivyo?
Kwenda huko na wewe, ndio maana kaka mama mkwe una lolote baba zima.
Kwani na huruma.
Jamani, jamani.
Mimi swala silielewi jamani.
Jamani, amka, mami Gomba amka.
Siwezi kulielewa.
Amka bwana.
Mke wangu, mumeo sina raha kabisa. Na sijaridhishwa kabisa kuishi hapa. Na wewe mwenyewe unajua maisha ambayo unapitia hapa. Hivi mke wangu, kwa nini akili yako haipanuki? Kwa nini mke wangu unashindwa kujiongeza? Hivi nikuulize swali, hapa nyumbani mpo wangapi? Au mmezaliwa wangapi kwenye hii familia? Maanake nijue kwanza mpo wangapi, mmezaliwa wangapi kwenye hii familia?
Si mama katuzaa 7. Kila mtoto na babake.
Ha? Mpo 7? Sasa watoto 7, wewe ulisi wako ni upi? Una ulisi gani kwenye hii familia? Kwa mfano mama kazima, wewe una ulisi gani kwenye hii familia? Ngoja nikuelekeze kitu mke wangu. Maisha sasa hivi yameshakuwa magumu mno. Na wewe mwenyewe unaona kabisa nimeondoka mjini kule, hali imekuwa ngumu, nimefukuzwa kazi. Kwa nini mke wangu hutaki kujiongeza? Nataka nikushauri kitu. Mimi naomba tuibe hii hati ya hii nyumba ili kusudi tuweze kuiuza hii nyumba kimya kimya bila yeye kujua. Mimi nina uhakika mke wangu, tukiuza hii nyumba, hata tukienda mjini, maisha yetu yana uwezo wa kubadilika kwa kiasi kikubwa. Kwanza tuna uwezo wa kujenga hata vyumba hivi viwili na tukafungua na biashara nyingine ya kufanya maisha yetu yakaenda vizuri. Mke wangu, acha kuwa muoga, panua akili yako, jiongeze.
Mume wangu huko unapoelekea unataka mimi mama aninyonge. Hey.
Sasa atakunyongaje wakati wewe ni mtoto wake? Unahofia nini mke wangu? Kama ni mama yako, mama yako hapa ni kijijini kwao, sawa? Ana kaka zake hapa, ana dada zake, ana ndugu kibao. Sasa wewe unaweza kwenda kukaa kwa mjomba wako? Una uwezo kwenda kukaa kwa mjomba wako? Nani anapenda weganzi kwa sasa hivi mke wangu? Jiongeze. Tuibe hii hati ya hii nyumba tukauze. Au wewe unipendi mke wangu? Wewe unipendi au unapenda maisha ambayo unapitia mke wangu?
Mume wangu mimi mamangu namjua, mamangu mtata. Wewe unafikiri hiyo kazi rahisi?
Basi haya, kama hutaki, kama hilo unaliona ni mtihani, basi tuibe hiyo hati, hata tukaombea angalau mikopo. Tuombe mkopo, tufungue biashara, maisha mengine yaendelee. Mimi nimechoka bana kukaa hapa bana mke wangu bana. Jiongeze bana mke wangu bana. Mimi sipendi bana mambo hayo bana. Kubali basi mke wangu.
Haya sawa.
Kwa hiyo tutakwenda kuichukua saa ngapi? Eh? Ah, wewe ni
Hamjambo.
Hatujambo mama, shikamoo.
Maraba. Maraba, naona wapenda nao mnakula upepo saa hizi.
Eh, mama. Mama, unajua sasa hivi ni mchana eh? Kwa hiyo hapa nilipo matumbo yanaunguruma, hatuelewi tunakula nini. Eh, saa 7 hii.
Miji tu mingine bwana sijui ikoje. Utazama sijui ilivyotoka mjini imenikabidhi furushi la hela nikae nalo, ndio saizi ananiambia habari ya njaa. Ah baba sawa. Kule bandani kuna jogoo. Mtalikamata, mtalichinja, tutasonga na ugali tutakula.
Ah, ile jogoo la kule nyuma eh?
Eh.
Ah, basi mama utakuwa umetisha kweli. Haya mama. Wewe usimuone anatuchekea hivi, Hajaridhika mimi kukaa hapa. Mimi namuona tu mama yako, namuona tu. Namuona tu. Mke wangu, kama kweli unanipenda utanisikiliza katika hili, ila kama unipendi Bi mkubwa.
We mama. Mama eh. Ah, shikamoo.
Kuna kelele hivyo. Mara baza shule.
Ah, mama. Yaani leo uko shuleni nimepewa umonita.
Umepata nini?
Umonta.
Yaani darasa zima wewe ndio umepata monta.
Ndio.
Mwana. Kwa hiyo hamna mtu wena yote, wote umewafunika, wote umewaburuza, mwalimu akakuona wewe.
Wote.
Wote umewalaza chini. Yaani mwanangu lazima nikufanyie bonge la shughuli. Mtaa mzima watu waelewe kwamba mama wawili ni nani. Sawa eh? Watu watacheza dundo hapa.
Ndio.
Watu watafanya hivi, watu watakula. Yaani mimi ndo mimi, lazima nijaze watu hapa. Sasa ninavyowaambia, chakula nishapika ndani. Nendeni mkale. Mimi naenda zangu wapi? Kwa mashoga zangu, naenda kuwapa taarifa. Si mpaka begi umesahau shule. Kimuhemwe, nataka kumkumbusha mwenzio begi. Yaani wanangu watanikoma, nitakufanyia bonge la shughuli mtaa mzima, watu watajua kwamba mimi ndio mama wawili, mama lazima niselebuke, niselebuke, niselebuke.
Ndio. Ndio, wewe mama Shau.
Lazima nifanye shughuli mwanangu.
Sawa.
Hapa nikitoka hapa naenda kwa mashoga zangu, naenda kuambia lazima watu wale, watu wanywe, kieleweke.
Sawa.
Umekomota shule.
Sawa.
Nendeni ndani wanangu. Chakula niweke pale maana nilikuwa hata ndani siingie. Chakula kipo hapo baba eh?
Haya.
Udugu wangu naye zinyozi zitiage dawa.
Wewe naye kama hutaki kunisuka bora uniache. Sijui umenielewa.
Basi shoga yangu. Shoga yangu. Nasikia mtu wa nyumba ana mimba.
Hai, wewe upo hujui. Alikuja siku ile hapa babake kamfukuza kama mjui vile shoga yangu, ungekuwepo mpaka huruma. Baba ana roho mbaya huyu, kumbe nilikuwa sijamsoma tu.
Chereko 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 chereko. Jamani Shau, jamani Shau kanipa heshima, jamani Shau mwenzenu Shau kanipa heshima. Chereko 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 mwanangu kakua. Jamani mwanangu kakua, mwenzenu mwanangu kakua. Jamani Shau kanifanya nimekuwa bonge la mtu. Na naonekana mama wa mama. Watu midomo Shau anavuta bange, anaishia vijiweni. Jamani Shau kanitia heshima.
Kuna ni shoga yangu, mbona hayawi?
Shoga yangu mwanangu Shau, kwanza niwaambie nataka nifanye bonge la shughuli hapo nyumbani kwangu, shughuli kufuru, kila mtu ajue mama Shau, mama wa watoto wawili anafanya jambo. Mwanangu Shau amekuwa monta darasani.
Udugu wangu kama unavyojua Nyashimo, sina dogo, sijapoa, sijawahi kupoa.
Nalijua hilo.
Nitafanya shule msi wako, si unanijua sina baya kujazia watu. Unajua nisikia.
Nasemaje? Shule mpata watu shoga yangu. Na watu ndo sisi. Tutafanya kufuru tuamini.
Kama ninavyowajua. Nataka watu wale, nataka watu wale wasaze, wagaragaze.
Haya, kulikoni? Maanake tangia niko uwani kule nasikia chereko chereko, nderemo na vifijo, chereko chereko. Haya, kuna nini?
Baba mwenye nyumba, mimi nimetoka huko, nimekuja kualika pambe zangu. Nina shughuli lakini mradi na wewe upo, na wewe nakualika. Nataka nifanye bonge la shughuli nyumbani kwangu, watu wale wasaze. Mwanangu Shau kapata umonta darasani. Darasa zima kaonekana yeye mtoto mwenye nidhamu na mtoto anayejua kusoma mwenye kila kitu, akapata umonta. Kwa nini nisifanye shughuli? Kwa nini nisijiachie?
We, kwa hiyo mwanao kwa mtu anataka mfanye shughuli. Jamani. Sasa nakwambiaje? Hiyo shughuli naisimamia mwenyewe, sawa? Naisimamia mwenyewe shughuli hiyo, niachie mie. Nataka shughuli iwe pambe, shughuli idamshi, itaradadi, shughuli niachie mie, sawa mama? Mimi kwa shughuli yako nitaita mbuzi. Nitaita mbuzi.
We pole!
Tena pole pole tena.
Sasa mimi nasema hivi, hiyo pesa nilotaka nifanye ya mbuzi, naenda kuongeza mchele. Nataka watu wale mpaka wabebe kwenye nguo waende nao kwao, waseme kweli mama Shau, mama mwenye watoto wawili, mama mwenye kujiamini, kafanya matusi.
We, sasa hilo halina shida, sawa mama? Mimi naleta mbuzi. Naleta mbuzi, nataka watu wajimwaemwae, watu wale bata.
Ba mwenye nyumba kumbe hujapoa eh?
Tena sipoi tena.
Yaani katika siku umenena, leo umenena baba nyumba, kwanza umependeza, yaani umepoa, una bai.
Nataka nilete mbuzi pale, watu wale wanenepe. Nyashi hizo zinenepe. Bwana, baba Dawani mnaelekezea huko. Antena imeelekea mjini jamani. Mashallah, nantekenya kwenye roho yangu.
Mimi naleta mbuzi mama, sawa?
Sawa baba.
Naleta mbuzi, nataka muenjoy.
Asante.
Naleta mbuzi. Nitaleta mbuzi.
Asante. Nyinyi mnavyosema baba mwenyewe anaromba.
Nakwambiaje? Naleta mbuzi.
Asante baba.
Sherehe iwe pambe, naleta mbuzi.
Asante.
Nitaleta mbuzi.
Asante baba. Nyinyi mnavyosema baba na roho mbaya. Roho mbaya yenyewe.
Nakwambiaje? Mbuzi naleta mie. Mimi naleta mbuzi. Shughuli naisimamia.
Asante baba, asante. Baba watu wana roho nzuri kama kitu gani?
Jamani, naleta mbuzi, sawa? Toba. Yeah.
Wewe! Hapa umefika. Weje kwenye pambe ya shughuli hapa umefika ndugu yangu.
Jamani mimi ndo ninaondoka.
Kwanza masuala ya vijola inakuwaje?
Shoga zangu nimekaa nikawaza naona shughuli inanirusha rusha. Roho inaruka ruka. Nimeona hata kwenda kukata vijola, nije niwatembezee nitachelewa. Tutavaa kijola cha shughuli yako. Kwa sababu shughuli yenyewe nimeipanga haraka haraka. Yaani sitaki vipoe, nataka mtaa ujue. Mnavaa pambe zangu tena mimi mama mwenye shughuli vyovyote kama nitakata, kama sijakata, potelea mbali mama mwenye shughuli na miundo kama ya sogojo, shughuli inaisha. Kuna kitu gani? Kwani kuna ubaya?
Ah, basi shoga yangu yaishe. Wewe nenda tuna shughuli zako, umeenda kualika huko, wewe nenda.
Basi ndio hivyo, mtangaze kijola ndio kile.
Tumeshapata ujumbe.
Mimi sihangaiki masuala ya kijola kama kawaida.
Unauliza tena kwenye mshimo unauliza.
Kama nakuona udugu. Sasa shoga kuna kualika shughuli afa na kijola ndio.
Yaani. Kasha
Sasa jamani, yajayo anafurahisha.
Hayamo hayamo.
Unafanya shughuli afu hauna hela inahusu.
Shikilia, najua unajua mpaka unajua tena. Wageni waalikwa, mimi naitwa MC Nyamshimo, sina baya, sijawahi kulogwa. Shughuli zote lazima zipite mkononi mwangu, zikipita kwa wengine hapo ni vibonzo, sio shughuli. Kwanza naomba nimkaribishe mama shughuli, ana machache ya kuongea. Najua umependeza, kwanza umenoga udugu wangu, kuna baya, lakini ujue kushangia shughuli za watu. Kwako mama.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Jamani, na furaha sana sana sana, nina furaha sana kwa kuja kwenye shughuli ya mwanangu. Kama mnavyomuona mwanangu, jamani, mwanangu amepewa umonta shughuli. Yaani mwanangu leo kaniheshimisha sana kwa sababu nimefanya hii shughuli, mwanangu kapata umonta shuleni. Nadhani kuna wengine wameanza la kwanza mpaka wanamaliza la saba umonta hawajaupata.
Wewe sema mama.
Lakini baba yangu Shau kipenzi changu amepata umonta.
Wewe pole.
Ndio maana mama yake nimejikamua, kama mnavyojua mashauzi yangu, nimefanya shughuli ya mtoto wangu. Nawapenda sana mama watoto wawili kama mnavyoniona na mashauzi yangu na mnajua matusi yangu. Kwa hiyo nampongeza sana Shau kwa hapo alipofikia kama mzazi. Na pia nimewaita hapa, mtakula, mtasaza. Kuna chakula cha kumwaga jamani, ndugu zangu, kama mnavyonijua matusi yangu. Mtakula chakula cha kutosha kipo, na kuna mbuzi. Mzee Mwakatobe ameniambia ataniletea mbuzi mzima. Kwa mjiandae kwa kula nyama ndugu zangu, kama mnavyonijua matusi yangu. MC wangu, endelea na shughuli.
Asante, asante, asante. Hey, wanamuita Mama Shau, wewe uogopi? Narudi kwako mwanangu. Najua umesoma mpaka kupewa umonta, soma siala, nyie muogopi. Sasa mwanangu, na machache ya kukwambia. Hachana na mambo kukaa kwenye majumba mabovu polini huko na mwenzako di mnaimba, kwanza sauti hamna. Pambania shule, mlipe madeni ya mama yenu.
Narudi kwako kwa mama. Kwanza nakudai vijana vyangu viwili unilipe. Wigi kaka bichi la 500, viatu vimekupauka una taa haya. Hey, Nyamshimo mie. Sasa naomba niwalete kwenu Halima Kimanumanu. Kwanza niache kukusifia. Umepoa dada. Mdomo umechinja kuku, dada mwenye miguu yake shepu shepu, nywele mashallah. Njoo ndugu wangu, njoo utambe. Karibu, mwanao ndo yule, tunaomba umpe usia.
Jamani, pambe sio pambe,
Pambe!
kumenoga kujanoga.
Kumenoga!
Tupo kwenye shughuli ya shoga yetu Udugu. Tumetoka mbali na wewe, leo tumekuja kujumuika pamoja kwenye shughuli ya mtoto wako. Kwanza hongera. Tena hongera sana. Shau mwanangu, na machache sana ya kukusii na kuomba uwe mtoto mzuri mwanangu, uwazingatie walimu wanachokwambia, hata wazazi wako, hata na sisi pia, kwa sababu sisi nao ni wazazi wako. Ila tunakuomba uwe msafi, sio tena kupewa monta ndio hilo shati kama vile sijui umelitolea wapi. Uwe msafi sawa, na uache ujeuri. Mimi yangu hayo tu, shoga yangu.
Asante Halima, una baya, hujai kulogwa. Wanakwambia mwanamke pesa, mchezo pesa mjini. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naomba niwalete kwenu mwana. Wanakwambia mwana mkome, ukija kwangu unarudi miguu mitupu. Karibu.
Asante sana MC mwenzangu Nyanshimo, wanamwitaga Nyamshimo, dada mwenye matishtishi yake mjini. Jamani, udugu kazi, kama mnavyojua leo Mama Shau ameweza, na mpaka kufika sisi hapa ujue Mama Shau ametuwezesha mpaka tumefika hapa. Shau mwanangu, ha. Tumekusanyika hapa kwa udhamini wa mamako. Mpaka sisi ukiona tumefika hapa ujue mamako amefanya jambo kwetu sisi. Sisi hatutokagi bule bule. Kwa hiyo mengi wenzangu wameyasema, nafikiri umeyazingatia vizuri. Kikubwa masomo, usome sana ili ufike unapotaka kwenda. Huwezi kuwa sawa kama hujasoma sana shule. Sijui unatuelewa mama zako? Sisi ndo mama zako. Ukiona tumefika ujue mamako katenda jambo. Unaelewa hilo mtoto wangu?
Sana.
Pambana, pambana sana, jitume sana, soma sana, kuwa msafi sana kama wenzangu walivyosema. Sina mengi ya kusema, nashukuru sana jamani. Asanteni. Asante. MC Nyamshimo, upo ndugu wangu, umepoa.
Oa, oa, mbona kama hivyo? Mbona bambia mali ya mtu wewe? Oa, huo Nyamshimo pisi yangu mimi hapo unakaa unasalandia kabisa mtu wa kiume. Jishikilie. Sema nini? Nitakuja kufanya kitu kibaya. Na hapa ipo. Kama uwezi shughuli, jichenge.
Kama vipi jichenge mdogo wetu.
Oa, oa, oa pacha. Ji, njoo juu kanyage. Njoo imbe mistari huku. Njoo toraza.
Osh. Ula masimeni hapo tulia. Wenyewe wapiga goma bunda kwanza. Kwa aina hiyo umesikia hapo. Wapo Nyamshimo ulikuwa mtazia bi mkubwa wetu mbele yetu. Hebu kwanza njoo hapa kusomea makalama yako.
Udugu kazi, ushoga eka eka.
We mchumba tu kama chumba wengine. Hebu tulia. Wenyewe wapiga goma. Piga goma hapa nicheleze. Kama hivyo au sio aone. Namna hiyo mdogo mdogo tunaenda. Wacheza cheza mchumba.
Jamani mwenzenu hata sielewi. Mzee Mwakatobe ameniahidi mbuzi, mpaka dakika inaona haji. Kila ninavyoangalia naona hafiki. Mpaka napagawa sasa. Sasa mbona mnaguna ndugu zangu? Nyinyi si ndio ndugu zangu, ndio maana nimewaita. Ila naona muda bado nani unaruhusu tu. Muda bado. Tuendelee tukacheze.
Jamani.
Haya, kulikoni? Naona sherehe pambe pambe kweli. Mtoto amechaguliwa kwa monta huyu. Sherehe imenoga, sherehe imefana.
Mbona unataka uniharibie shughuli ya mwanangu?
Kivipi?
Kiko sawa wakati uliniambia unaniletea mbuzi wewe. Nimeshapika michakula kama unavyoona watu, umati wa watu wapo. Unaniletea mbuzi, sio ni mboga mpaka dakika hii unategemea nini? Ni yako niharibie au ni yako niharibie nini?
Mbuzi nimeleta, mbuzi nimeleta, msijali. Mbuzi amejaa tele kapishi la mchele.
Yuko wapi huyo mbuzi?
Haya, mbuzi huyo hapa.
He! Mwakatobe. Huyu ndio mbuzi atakao kula watu na ubwabwa? Si ungeniambia kama unataka kuniletea nyama wewe.
Si mmetaka mbuzi? Nyinyi mmetaka mbuzi. Mngeniambia kama mnataka nyama ya mbuzi. Mmetaka mbuzi, nimewaletea mbuzi. Kibao cha mbuzi hichi, mbuzi huyu.
We mzee, kumbe una haya wewe.
Nani ana haya? Nyinyi ndo hamna haya. Wajinga, niacheni uswahili. Yaani mtoto kuchaguliwa tu kwa monta mnafanya sherehe. Si ujinga huo? Acheni ujinga, kila kitu sherehe. Haya mambo ya kijinga hayo. Kama mnataka mchinje mle. Mambo ya kibwege.
Lete kibao chetu, lete.
Nendeni.
Nilikuomba mchango. Oh.
Shika ngoma, shika ngoma, shika. Najua Jeba wifi anakusubiria. Jamani, hapa kuna kidudu mtu kimeingia. Tulitegemea uwali tunakula na mbuzi. Mzee Mwakatobe alituahidi mbuzi. Tena wawili, cha ajabu kwa jela kibao cha mbuzi. Kwa hiyo hapa kama una mboga njoo ule. Kama una mboga na unahitaji mboga unaweza kula mkavu. Huwezi kale kwako. Shughuli tumeingiliwa kidudu mtu. Nadhani tumeelewana. Kigoma, amsha.
Oya, sema nini? Oya, kaka D, mimi sielewi. Hapo chini nataka tambo. Fanya juu chini nitafutie simu. Sina simu.
Kwa namna hiyo sikimeleka tunaenda wapi? Wewe tulia wewe hapo. Shughuli imeisha, tulia.